Baada ya kukamilika kwa shughuli ya kumtafuta mwenyekiti na makamishna wapya wa IEBC, jopo la uteuzi chini ya mwenyekiti wa Benedict Musundi limebambua mbivu na mbichi na kumwasilishia rais majina ya wakili Tukero Olekina na Wafula Chebukati kama wateule bora zaidi wa wadhifa wa mwenyekiti mpya wa IEBC. Rais Kenyatta atahitajika kumchagua mmoja kati ya wawili hao na kuwasilisha jina lake bungeni kupitia kamati ya bunge kuhusu sheria. Jopo hilo pia limeteua makamishna 9 wakiwemo Zephania Aura, Roselyn Akombe, Profesa Abdi Guliye, Profesa Henry Akole, Samuel Kimeu, Balozi Paul Kurgat, Boya Molu, Consolata Maina na Margaret Mwachanya. Katika kipindi cha siku 7 zijazo, rais atahitajika kuchagua makamishna 6 watakaopigwa msasa na bunge kabla ya majina hayo kurejeshwa tena kwa rais ili waapishwe rasmi baada ya kuchapishwa katika gazeti rasmi la serikali. Katika taarifa yake, jopo hilo limewahakikishia Wakenya kuwa limechukua muda wake kupekua hali ya nidhamu na stakabadhi za watahiniwa wote waliowasilisha maombi yao. Wakati huo huo, Mahakama Kuu imefutilia mbali kandarasi iliyokabidhiwa kampuni ya ukaguzi wa mahesabu KPMG kukagua sajili za IEBC kufuatia kesi iliyowasilishwa na muungano wa upinzani CORD. Katika kesi hiyo, CORD ilishikilia kuwa pasi na mwenyekiti na makamishna wa IEBC, tume hiyo ilikiuka sheria kupatia KPMG kandarasi ya ukaguzi wa sajili za wapiga kura. Huenda KPMG ikapewa tena kandarasi hiyo au kampuni nyingine yoyote baada ya makamishna na mwenyekiti mpya wa tume ya uchaguzi nchini kuapishwa rasmi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.